Na anayezungumziwa na anayetajwa na anayeelezewa ni mkubwa sana. Ndimi zetu kumzungumza haziwezi zikamaliza yale ambayo kwamba aliyokuwa nayo na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliyompa. Kiufupi ni kwamba Mwenyezi Mungu alimpa mauhiba mengi sana, mawahib. Mawahib ni maana yake vitu ambavyo kwamba we mwenyewe huwezi kuwa navyo, ndio mawahib, vitu ambavyo kwamba Mungu anakupa. Na ndio maana ukiangalia aliyokuwa nayo Sheikh Hassan bin Amir siyo mambo ambayo kwamba ya kuingia katika fikra za kibinadamu. Leo tuchukulie mfano As-Sayyid Al-Sharif Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Abdullah bin Smith ni mmoja kama tulivyosikia kwa Sheikh Muhammad Konse, mmoja katika mashekhe zake. Lakini ukimzungumzia Al-Habib Ahmad ni mujaddidul asr fi waqti, ni mujaddid. Mujaddid maana yake nini? Mtume hadithi aliyosema katika riwaya Imam Tabarani, yab'athu ala kulli ra'si mi'ati sanatin man yujaddidu hadha din, katika kila miaka 100, kila miaka 100 Mwenyezi Mungu kuna mtu anampeleka anakuwa anaiongoza dini, sio mtume, anakuwa ni kiongozi kama vile mshika bendera, na anakuwa na watu na anakuwa na kabuli, anakubalika kwa watu. Ala rasi kulli mi'ati sana, riwaya Imam Tabarani. Katika karne ya 11 ndo alikuwa Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Abdullah bin Smith. Angalia kwenye kitabu Bughyatul Mustarshidin, mwanachuoni Al-Habib Abdullah bin Abi Bakar bin Mashhur alipowaelezea wanawazuoni akasema mujaddid wa kwanza, yani anashika niaba ya Mtume Muhammad, lakini sio nabii. Miaka 100 ya kwanza alikuwa Umar bin Abdul Aziz, miaka 100 ya pili akawa Imamu Shafi'i, miaka 100 ya tatu akaendelea akawa Imamu Sha'rani, miaka 100 ya nne khilafu Ibn Hajar, wengine wakasema Imamu Ramli, miaka 100 ya tano ikaendelea ikaja mpaka Imamu al-Haddadi katika karne ya 10. Katika karne ya 11 akasema ndo alikuwa huyo Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Abdullah bin Smith, ambaye nilivyonukuu kwa shekhe alikuwa siku moja anapita, wala hana taarifa wala hana habari na bwana mkubwa Sheikh Hassan bin Amir. Anapita tu katika pita pita yake akasikiliza huyu bwana mkubwa anafundisha, Sheikh Hassan bin Amir anafundisha kibarazani tu. Alipomuona tu, ittaqu firasata almu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Alipomuona tu akajua huyu huyu ndiye mrithi wangu. Akaenda nyumbani kwake akatuma ujumbe, kaniitieni yule kijana aje, kwa nilivyonukuu na nilivyopokea taarifa. Akaenda akaitwa, akaja Sheikh Hassan bin Amir, hajamwambia lolote, akamwambia wewe ndio utakuwa badala yangu mimi.
Allah.
Ina maana hajamwangalia kwa jicho hili, hapana, ni mauhiba. Mwenyewe alikuwa ni mwenye mauhiba. Wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Fawajada 'abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Ilmu ya Mungu. Musa aliambiwa, Musa aliwaambia watu, hal a'lam, kuna mtu ambaye kwamba ni mjuzi kuliko wewe Musa? Musa akasema la, mimi najua kuliko watu wote. Kaambiwa nenda utakutana na mtu mmoja Majma al-Bahrain. Akaenda akakutana na Khadri. Fawajada abdan min ibadina, Mungu anasema ni mja katika waja wetu, atainahu rahma, sio utume, kwa sababu Khadri sio mtume. Tumempa nini? Rahma, tumempa neema. Neema gani? Ndio hiyo ilmu. Waallamnahu min ladunna ilma, tumemfundisha ilmu sisi. Kwa hiyo kuna watu wanafundishwa ilmu na Mungu. Khadri kwa taarifa ya wanawazuoni yupo mpaka leo Khadri, na unaweza ukakutana naye ukapata baraka yake, yale waliosema mashekhe. Angalia kitabu Ta'yidul Haqiqati al-Aliyya cha Imam Suyuti, kamzungumzia akasema yupo mpaka akhiru zaman, kitakaposimama kiyama. Na anaweza akaja mtu kamwona rofu rofu kamdharau kama hapa kwenye hauli, akakaa kule pembeni, madenda yanamtoka, yupo mchafu mchafu, ratharatha, ovyo ovyo. Kumbe inawezekana yupo katika hadhara, inawezekana huyo ndio kaibeba hadhara ya Mungu, kaka pembeni kule.
Akahusia sana msiwadharau watu. Sasa tunapozungumza Sheikh Hassan bin Amiri, tunazungumza amekunywa mashrabu ya ilmu kwa bwana mkubwa Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Abdullah bin Smith. Na ndio maana innama yakhshallaha min ibadihi ulama, kakaangu Sheikh Abbas aliposema, maana yake wanawazuoni, ili mwanawazuoni akamilike lazima amuogope Mungu. Sio mwanawazuoni ana ilmu, amejaza ilmu tu, balagha, sarfu na vitu vingine, lakini akiondoka kipatu mgongo huko wanamtaja vibaya, wanamchafua, yule kazi yake hivi, yule kazi yake hivi, yule anatembea hivi, yule yuko hivi. Alikuwa katika watu wanaomuogopa, na ndio maana Mwenyezi Mungu akamjaza makarama. Kwa nilivyo nukuu baadhi ya matukio kwenye 60 60 na nimenukuu kutoka kwa Sheikh. Walikusanywa watu, ilikuwa kuna ukame wa mvua, jadbu, ukame hapa hapa Tanzania, lakini 69, muona nukuu hiyo, kulikuwa kuna ukame 60 60 na ndio 69 hiyo wa mvua, lakini wakaangaliwa baadhi ya watu, baadhi ya watu, baadhi ya watu. Kwa ninavyonukuu mimi khilafu, kwa sababu hata kwenye aya kuna qiraa 7, kuna qiraa mpaka 10. Kwenye hadithi kuna hivyo hivyo, kuna khilafu, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Lakini kwa nukuu yangu mimi ni kwamba ilivyotokea watu walienda kwa baadhi ya mashehe wakaomba wawaswalie swala ya mvua, salatul istisqa, mara ya kwanza, mara ya pili. Lakini mmoja katika watu waliona kuna jicho, kuna mtu rijalun minal mu'minina rijalun sadaqu. Sheikh Hassan bin Amiri katika zile mara mbili zote hajahudhuria. Mara ya tatu walikwenda wakamfata. Angalia mashekhe walivyokuwa na tawadhu, mashekhe hao. Angalia mashekhe walivyokuwa na unyenyekevu. Hana ile kitu kujiona, kujivuna, kujidai ndo mimi. Katulia kimya. Mbona mimi hawajaniambia nije mimi, nije kuswalisha, nije kuhutubu? Kimya. Lakini yeye anajijua kama mimi mtu wa Mungu. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Atakayejinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu akajishusha. Nini kunyenyekea? Unajiona wewe si lolote, una pesa, una mali, una cheo, una ilmu, una uongozi, kama mjumbe, katibu kata, diwani, lakini unajiona wa kawaida. Ndio walikuwa hivyo mashehe. Katulia Sheikh Hassan bin Amiri kimya, wakamfuata mara tena wakambembeleza, ndio akaenda kwenye salatu istisqa. Ngazi ya kwanza kwa nilivyo nukuu, ngazi ya pili hajamaliza ngazi ya tatu, baada ya ile swala kuhutubu, kutoa khutba, mvua inanyesha. Bwana mkubwa Sheikh Hassan bin Amiri, ni baraka yake na ni makarama yake. Ndio huyo Sheikh Hassan bin Amiri.
Alisoma alitawassul ya arhamar rahimin.
Tawassul na ya arhamar rahimin. Nukuu nyingine ni kwamba walikuwa ni mashekhe ambao kwamba ni mawahib, Mwenyezi Mungu alikuwa amewapa, na sisi ili tuwe kama wao, sio mailmu kukusanya mabahari na mafani 15 ya ilmu, hapana, lakini lazima tuwe tuna vitu vya kiucha Mungu. Wao walikuwa hivyo. Angalia kitabu Madarijul Ula, uwezi ukadhania Madarijul Ula sharh ya Tabaraka Dhul Ula, angalia mistari iliyopigwa mule, uwezi ukadhania kama ile mistari imepigwa na mtu wa Afrika, shekhe wa Afrika. Waarabu wenyewe ukiwapa, tumesoma Hadhramauti, unampa Mwarabu, angalia kitabu Madarijul Ula, atasema Ifriqi hadha, ndio Afrika, masomo Afrika inawezekana. Ukiangalia vile alivyoandika andika kile kitabu, au angalia kitabu Wasilatur Raja liman ila Allah irtaja, sharh ya Safinatun Naja, angalia alivyoandika Sheikh Hassan bin Amir, uwezi ukajua kama huyu ni Mwafrika. Ile ni ilmu, ni mauhiba. Yule mmoja Sayyid Taifa Imam al-Junaid alikutana na mtu mmoja anachukua kitabu Kutubul Qaum, vitabu vya watu vya tasawuf, anasoma, anaangalia. Imam al-Junaid, Sayyid Muhammad al-Junaid, akamwangalia, alafu akamwambia atadhunnu anna bil kutubi mithlana satasiru walidajaja tirishu walakinaha la tatiru. Bwana nafikiri kwa kusoma vitabu hivi ndio tutakuwa kama sisi. Ukasoma vitabu una balagha, ukasoma hiki na hiki. Hapana. Kuku vile vile ana manyoya lakini haruki. Manyoya nayo lakini haruki. Usifikiri utasoma vitabu utatoka kama sisi. Tengeneza aslih qalbak, tengeneza moyo wako ili uwe katika watu wa Mungu. Halafu Mungu atakupa na wewe utakuwa mtu wa Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, asante. Sasa unaona Huyu ni kijana wetu Huseni bin Sheikh Salum Posho. Sheikh Salum Posho ni khalifa wa Shadhili na alikuwa ndio imamu pale, lakini anaumwa umwa, lakini bado imamu anao. Sasa matunda haya nadhani.